Yes, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV niko na DJ Sama, Bill Sepenga, Ben Smart na Nuh Mziwanda walikuwepo kwenye Friday Night Live. Umetazama video yake mpya, endelea kumsupport video yake baadaye baadaye itakuwepo kwenye bio yako. Unatumia jina gani Instagram, Ben?
Yeah, Instagram natumia ben_smart01. That's my Instagram.
Ya Ben underscore smart 01, lakini pia unaweza kumcheki kupitia of course @NuhMziwanda, si ndio?
Yeah, sure.
Ili sasa hivi mimi nataka niweke sawa watu kusema oh video yangu utakuta kwenye bio yangu, hapana, utakuta linki kwenye bio.
Yeah.
Hii sasa hivi lazima nawanyosha wasanii wote wana tatizo kusema kwamba utakuta
Yeah, utakuta link sawa sawa.
Baba, naona umeibamba hiyo.
video.
Unatupa.
Bwana, hata mbuyu ulianza kama mchicha au vipi bwana? Ndio maana sasa hivi mzee wangu naomba nikupongeze.
Sawa sawa.
Sasa hivi una pub, unajua utafika nawe pia kwenye mgahawa wa chakula.
Kweli kweli. Najua tutakutana ndugu yangu.
Sawa au sawa, mbona uchangii bwana? Kama kalipo hivi upande wa pili au?
Mwache Nuh Mziwanda. Muda huu of course unaanza kupata story tofauti kutoka kwa Bill Sepenga, Nu Bana Ben Smart.
Yeah man.
Asanteni sana kuja kwenye show tonight.
Nashukuru.
Bill Sepenga, it's your time yo.
Ai bwana, story nije tupige ndani huko huko mzee wangu au?
Karibu.
Bwana, ngoja nije ndani bwana, vipi bwana?
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na DJ Sama mpaka saa 5 kamili za usiku. Umetazama chata ya kwanza na alifanya kazi nzuri pamoja na mpiga gita ambao aliweza kusynchronize na wakafanya kitu kizuri zaidi. So we gotta give a shout out kwa DJ Sama tonight, kwa pamoja mpaka saa 5 kamili za usiku. As I told you, story tofauti za town kubwa ambazo wewe kwa labda zimekupita, hujui kitu gani kinaendelea katika maisha ya hawa mastaa. Bill Sepenga anaziwakilisha kwenye Friday Night Live tonight. Be free kutupia comment yako kupitia Instagram @SamMisago. I hope unatazama show kwenye kifaa chako chochote cha electronic, kama ni simu, ni iPad, ni laptop, mwana bana, ni desktop yako nyumbani, popote pale ulipo, unaweza ukaenda moja kwa moja kupitia Facebook, ni facebook.com/eatv.tv na ukaweza kuangalia show live. Kama unatumia smartphone, basi unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye application yako ya Facebook na ukaangalia, ukaandika EastAfricaTV, direct itakupeleka kwenye fan page yetu ambayo post ya mwisho utaona show ina stream live pale na kuweza kuitazama. Bill Sepenga, what's happening? Niambie.
Yes baba, kwa tuanze story.
Yeah.
Bwana, Friday Night Live ya East Africa Television na East Africa Radio mzee wangu. Show ina mwendelezo, hata vitu vya zamani tunakumbushia vile vile vikitufikia katika meza yetu bwana. Umeona bwana? Hasa kwa nini tusahau bwana?
Yeah.
Kuna vitu unajua vinavyoumbua luku na gesi bwana, vinaishaga kwa wageni. Hata panya na mida yake anakatishaga ile mida ya wageni wageni. Sasa ngoja tupige story sasa mzee wangu bwana. Kuna story moja bwana ya Aslay Isiaka.
Mhm.
Hii naomba niongee kwa herufi kubwa kabisa. Umeona, kwa sababu inasemekana. Umeona bwana? Kwanza mimi siwezi kuongea, mimi nataka niongee kwanza. Ngoja nikusomee message nilomtumia meneja wake Chambuso.
Yeah.
Umeona bwana, baada ya kufanya interview na usista, kuna message nilimtumia Chambuso. Bwana mkubwa wa kazi nakuaje baba? Kuna mtu anatapeli kupitia jina la Aslay. Ukipata muda ni cheki Bill Sepewise. Bwana, na nimepiga simu kama 800 hivi kasoro 4.
Mhm.
Hiyo 804 mzee wangu vipi bwana?
Yeah.
Hazijashikwa, umeona bwana? Kwa kama kachukulia poa. Ili tukio dada akaniambia lilimtokea mwaka jana mwezi wa 6.
Mhm.
Dada anakaa nini, anakaa mkoani Dodoma.
Okay.
Ni mtu fulani ambaye ana biashara zake za huko. Umeona bwana? Alichaticha na Aslay kipindi cha Aslay kama kakatalingi hivi ndo katoka mkubwa na wanaye elewi. Anavyosema Aslay. Kwa hiyo ni si inasemekana baba. Hebu tusikize hii story ambayo anaongelea kuhusu Aslay kama 1 point kadhaa hivi mzee wangu bwana. Hiyo mimi ningepata sasa hivi kuna matatizo yangu ningemaliza madogo madogo. Kwa sababu unajua kabisa Desemba hii baba ndo mambo ya kodi na nini.
Okay. Yeah.
Na leo wadada nilokutana nao wanafurahia wamegraduate FM. Wacha wafurahia, hawajui mtaani kukoje. Hebu tumsikize mimi na huyo hapo sister anaongelea kuhusu Aslay inavyosemekana. Kwa tutamtafuta Aslay pia tukiona kama athibitishe ni hiyo au sio yeye. Baba. Bwana, kuna moja hili swala ni la muda mrefu kidogo umepita. Kuna sister akanifikishia. Wewe ni mkazi wapi vile?
Nipo Dodoma wilaya Mpwapwa,
Dodoma wilaya ya Mpwapwa.
lakini mzaliwa wa Moshi.
Mzaliwa wa Moshi, anaongelea kuhusu Aslay Isiaka. Umeona bwana? Hii uniambie hii kumdai Aslay Isiaka tuseme. Huko ulimkopesha ulimpa?
Nilimkopesha yeye, aliniomba kama msaada, alafu nimkopesha atanipa. Ndio, na aliniambia kwamba haitachukua muda.
Ni tukio la muda mrefu, ni mwaka jana kwa nilivyoona hapa kwenye hizi ulizipataje hizi kwanza hizi karatasi hizi?
Hizi karatasi baada ya yeye, yani baada ya kuja kugundua kwamba alikuwa na nia mbaya kunitapeli, ndio ikabidi niende Tigo makao makuu.
Sogea karibu.
Hebu msikize sister yetu bwana. Ikabidi uende makao makuu ndo wakakutolea hii.
Ndio.
Ulishajaribu labda kuripoti polisi wapi?
Ndio, nilishawahi kwenda.
Okay. Na majibu yalikuwaje? Na utumianaji hela wa kwako wewe kwa huyu ilikuwa ni marafiki au labda kuna mahusiano au ilikuwaje yani? Maana katika miamala nimeona umeshamtumia hela zaidi ya mara 4 hapa.
Hapana, hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Ndio, ni kweli. Na nyingine pia nilikuwa natuma kwa wakala, sio kwamba nilikuwa natumia line yangu, hapana. Nilikuwa natuma kwa wakala, nampa driver wa boda kwa sababu mimi nilikuwa na mambo mengi. Na yule driver wa boda ni kwamba alikuwa anaifikisha kwa Aslay.
Okay. Sasa hii milioni ndo mara hii ambayo kubwa kabisa alikuwa anasema ni milioni 1 na laki ngapi?
Na 300,000.
1,300,000. Ushakucheki labda watu wa karibu, labda mameneja wake nani?
Ndio. Nishai kutuma zile message nilivyokuwa na chat naye Aslay, nilituma kwa Mkubwa Fella, lakini Mkubwa Fella alikuwa anakaa kimya.
Anakaa kimya.
Anakaa kimya.
Lakini unaambia Mkubwa Fella kuna maongezi mengine kwa kumtumia nyimbo anajibu ajibu.
Alikuwa anajibu.
Lakini kwa kugusia hili swala hili deni,
Anakaa kimya. Alikuwa hapendi kuingilia kabisa.
Bwana, hili ni ya muda mrefu, lakini kwa sababu sisi tunaishi kwa muendelezo, ili tutalifuatilia bwana, au vipi bwana, tutamtafuta na Aslay au uongozi wake pia tuweze kujua imekaaje kaje bwana sister, au vipi bwana? Unaitwa sister nani?
Riziki.
Riziki.
La ubatizo Gisla Moshi.
Nimeona hapa.
So basically kesi ya huyu bidada ni kwamba alipigiwa simu na mtu ambaye anaamini ni Aslay, alafu akamwomba kumkopesha 1,500,000, wakachat kwa muda fulani, bidada akaanza kutuma.
Yeah man. Yaani alikuwa na mawasiliano na kuna magrupu pia alikuwa na chat na kuna group ambayo alikuwa anasema kama la Aslay pia alikuwa wana chat chat na watu nini, umeona bwana?
Subiri. Okay, chukua hiyo.
Umeona bwana?
Ehe.
Wana chat chat nini inavyosemekana kwa sister alivyosema, umeona bwana? Ndio sasa yeye uje kama karegea hivi akatuma mtonyo, umeona bwana?
Alituma 1,500,000 lakini kwa awamu tofauti tofauti.
Mara kwanza sio alimtuma kiasi kingine cha kawaida, afu nyingine akamtia mzigo kwa sababu alisema kwamba kuna show alikuwa anataka kwenda, afu amekwama, akamwona nisaidie kiasi kadhaa kwa sababu ni sister wanaongea vizuri nini. Sister tu
Alivyoenda kwenye hiyo kampuni ya simu ambayo imetumika kwa ajili ya kutuma hiyo namba, alipewa hizo karatasi ambazo anakuonyesha wewe na zinaonyesha ni ushahidi kwamba ametuma hiyo namba kwa mmiliki ambao ni nani, kwa namba maarufu ya Aslay Isaka ambayo wengi tunaijua sisi, au kuna namba nyingine.
zimekuja hizo karatasi hizo. Aslay Isiaka. Aslay Isiaka. Mimi nimeichekecha namba sio hiyo ya Aslay. Umeona bwana, nimeangalia hadi kwenye, nitaka nitume muamala kwanza nijue. Nimeangalia jina alivyo nini ilikuwa imeandikwa Aslay Isiaka, sasa hivi imebadilishwa hadi jina hiyo namba. Umeona bwana, ina jina lingine.
Sio jina tena la Aslay.
Imeandikwa sijui Zamda nini nini nini.
Kwa hiyo kuna hiyo namba unaifahamu wewe kwamba ishakuwaga ni namba ya Aslay, kwa sababu namba za wasanii si tunazo ambao unayo, sio hiyo.
Umeona bwana? Ambayo mimi nao sio hiyo. Lakini pale kwenye mambo ya kutoa muamala, jina ambayo imesoma kabisa ni Aslay Isiaka mzee wangu.
Okay.
Umeona bwana? Lakini hii unajua hatuwezi kuiona. Hii inabidi upande wa katikati, umeona bwana?
Naelewa, tunaendelea kuidiscuss. Akaenda polisi, akaenda kufuatilia ili ajue kama anaweza akapata pesa zake kutoka kwa huyo mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa labda ni Aslay kweli msanii au ametapeliwa.
Moshi hiyo wale. Au unajua mambo utapeli, maana hata Jacqueline Wolper analalamikaga. Kama katikati hapo uliona aliposted mtu anakitambulisha ambacho kina jina lake kabisa, ambaye akitumia hela anaandika jina kabisa. Umeona bwana? Najua mimi hata mingi wanakutumia hela afu limeandika jina lako na hii bwana huyu mwenyewe au sio yeye?
Ndio. Yeah, naelewa.
Umeona bwana? Lakini mimi kinachosikitisha, Chambuso namvutia waya, anatuma na message ili to balance story. Mbona kama anakuwa anachukulia namna gani mzee wangu?
Ya, kwa sababu ni story ambayo inamwathiri msanii wake, so anabidi ainyooshe maelezo either kwa kuja kwenye media na kusema jamani, kuna ukurasa fulani labda Facebook au kuna mtu ana namba fulani ambayo ameisajili kwa jina la msanii wangu na anaitumia kulaghai au kutapeli watu.
Anatumia kwa jina lake. Ndio.
So jamani, kuweni uangalifu, Aslay hajamkopa mtu wala hana nafasi au hana time ya kumkopa mtu.
Ndio. Maana wala tuijui. Kwa sababu sisi tunajiweza sasa hivi King Empire nini mashavu kama yote nini, bwana gari kali, nyumba kigorofa.
So jambo jipya sana kuona majina ya wasanii na namba zao za simu zinatumika kutapeli watu.
Umeona bwana? Yanatumika.
Hivi karibuni mlikuwa mnaona hata kwenye Facebook watu kama kina Jokate Mwegelo, kuna page ambazo zilikuwa zinasema kwamba zinatoa mikopo kwa kutumia majina yao, vitu ambavyo havikuwa vya ukweli.
Ndio. Kabisa kaka.
Tunamwona Jacqueline Wolper hivi karibuni, Tunda pia naye huwa anaandika kwenye IG kwamba hayupo Facebook.
Bwana mimi sina account yote Facebook.
Umeona bana, na wasanii tofauti maarufu ambao hawatumii mitandao ya kijamii kama Facebook, lakini kuna accounts zenye majina yao na zinatumika kwa ajili ya kuwatapeli watu. So basically tuwe waangalifu tuna mitandao ya kijamii, right?
Huwezi kutuma tuma hela tu mtu kwa sababu ila pia hata ndugu zetu TCRA pia wawe makini pia, hata wanaosajili sajili watu, mtu anakuja na jina sio lake anasajili tu from nowhere kwa sababu amekupa buku tano unaandika tu jina la mtu. Bwana so fresh bwana, nalibiana, umeona bwana.
True that.
Na kama tualibiani kama machizi nini, kama ulikopa la watu rudisha.
Okay?